Kwenye dirisha la usajili EPL, moja kati ya usajili ambao umevunja rekodi ni wa Alexander Isak kutoka pale Newcastle United na kuelekea Anfield kwa maana Liverpool. Ni moja kati ya usajili ambao watu wengi walikuwa wakiusubiria kwa hamu, hatimaye wenyewe wanasema deal done. Sasa hapa tunaangalia jinsi gani ambavyo vilabu vimeweza kumwaga mabilioni ya pesa dirisha la usajili pale EPL likivunja rekodi ya euro bilioni 3. Ni pesa nyingi ujue. Sasa vilabu vya ligi kuu England vimetumia fedha nyingi kuliko wakati wowote ule kwenye dirisha moja la usajili baada ya matumizi ya dirisha hili la kiangazi ambalo limeweza kufungwa usiku wa jana kuvuka pound bilioni 3. Jumla ya pound bilioni 2.7 zilikuwa zimetumika hadi kufikia tarehe 31 Agosti, lakini usajili wa dakika za mwisho ukiongozwa na usajili wa Alexander Isak kutoka Newcastle kwenda Liverpool kwa ada ya rekodi ya Uingereza ya pound milioni 125 zimefanya jumla ya matumizi kufikia pound bilioni 3.087. Matumizi haya ni makubwa zaidi ikilinganishwa na dirisha la kiangazi lililopita ambapo vilabu vya ligi kuu vilitumia pound bilioni 1.96 pekee. Kiwango cha matumizi katika dirisha hili pia ni kikubwa zaidi kuliko matumizi yote ya usajili katika ligi ya Ujerumani kwa maana Bundesliga, Hispania, La Liga, Ufaransa, Ligue 1 na Italia Serie A. Sasa Liverpool wamevunja rekodi ya usajili katika dirisha hili la kiangazi. Kikosi cha kocha Arne Slot kimemsajili Isak na kupelekea matumizi yao ya usajili kwa dirisha hili tu la kiangazi kufikia pound milioni 415 na kuweka rekodi mpya ya kiasi kikubwa zaidi kutumika na klabu moja kwenye dirisha moja la usajili. Rekodi ya awali ilikuwa ya Chelsea walioitumia pound milioni 400 katika dirisha la usajili la kiangazi mwaka 2023. Hii si tu kwamba ni zaidi ya klabu yoyote Ulaya, bali karibu sawa na jumla ya matumizi ya ligi zingine zote Ulaya.
Karibu sana kwenye tetesi za soka leo, ikiwa ni siku ya 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Langu jina Liswa Mchana na hii ni Talent Media.
Liverpool imeonyesha nguvu kubwa, alisema kipa wa zamani wa Manchester City Joe Hart.
Mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 ameweza kuiambia Newcastle kwamba bado anataka kuondoka na kujiunga na Liverpool licha ya jitihada za mwenyekiti wa klabu Yasser Al-Rumayyan na kikao na mmoja wa wamiliki wenza Jamie Reuben.
Usajili na pesa walizotumia ni za ajabu na wamewaletea baadhi ya wachezaji bora kabisa. Chelsea na Arsenal pia walifanya usajili mkubwa ili kuimarisha vikosi vyao na kupambana zaidi kwa ubingwa, ambapo Chelsea walitumia pauni milioni 285 na Arsenal milioni 255 mtawalia, usie.
Lakini Manchester United imefikia makubaliano ya awali na Real Betis kwa ajili ya winga wa Kibrazil Antony mwenye umri wa miaka 25 kurejea katika klabu hiyo ya Hispania kwa mkopo wenye sharti la kununuliwa moja kwa moja.
Lakini Chelsea pia walifanikiwa kuuza wachezaji kukusanya pauni milioni 288 kutokana na mauzo na kujipatia faida ya pauni milioni 3, huku Arsenal wakifanikiwa kupata pauni milioni 9 pekee kutokana na mauzo ya wachezaji wake na hivyo kutumia jumla ya pauni milioni 246.
Manchester United pia inatarajia kukubaliana na masharti binafsi na kipa Sane ama Senne Lammens ili kumsajili mchezaji huyo wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 23 kutoka Royal Antwerp kabla ya dirisha la usajili kufungwa.
Sasa hapo tunajiuliza nani kaenda wapi siku ya mwisho ya usajili Ulaya?
Real Madrid nao pia Atletico Madrid wanamfuatilia kiungo wa timu ya taifa ya Uingereza Kobbie Mainoo mwenye umri wa miaka 20 kwa Manchester United ambaye anataka kuondoka mara baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha Old Trafford.
Dirisha la uhamisho wa majira ya joto limefungwa Jumatatu Septemba 1, kwa maana siku ya jana, kwa vilabu vya ligi kuu ya England. Mbali na kuvunja rekodi ya matumizi, limeshuhudia pia nyota kadhaa wakishindwa kuhama timu zao kwa sababu mbalimbali.
Mainoo pia anaweza kusakwa na Fulham sambamba na winga wa Kiingereza wa Arsenal Reiss Nelson ambaye ana umri wa miaka 25.
Aston Villa hawakupokea ofa kutoka Manchester United kwa ajili ya kipa wa Argentina Emiliano Martinez, licha ya mchezaji huyo mwenye miaka 32 kuhusishwa sana na uhamisho wake wa kuelekea pale Old Trafford.
Porto wako karibu kufikia makubaliano ya mkopo yenye sharti la kumnunua moja kwa moja beki wa Poland Jakub Kiwior mwenye umri wa miaka 25 wa Arsenal.
Liverpool walikataa kumruhusu Joe Gomez mwenye umri wa miaka 28 kujiunga na AC Milan baada ya mpango wao wa kumsajili beki wa England Marc Guéhi mwenye umri wa miaka 25 kutoka Crystal Palace kuvunjika.
Lakini Crystal Palace wanajiandaa kwa mazungumzo na Liverpool huku ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji Mwingereza Harvey Elliott mwenye umri wa miaka 22 wakiharakisha mipango ya kumpata mrithi wa Eberechi Eze mwenye umri wa miaka 27 ambaye amejiunga na Arsenal.
Sasa waliosajiliwa ligi kuu England, tunaanzia hapa, ni Reiss Nelson kutoka Arsenal kwenda Brentford kwa mkopo. Alexandre Zinchenko kutoka Arsenal kwenda Nottingham Forest mkopo.
Brentford wanamfikiria mshambuliaji wa Ujerumani Max Beier mwenye umri wa miaka 22 wa Borussia Dortmund, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikiwa karibu na pia kumsajili ama kukamilisha dili la kumsaini mshambuliaji wa Ureno Fabio Silva mwenye umri wa miaka 23 kutoka Wolves.
Igno Julio kutoka Brighton kwenda West Ham United kwa mkopo. Lakini Dylan Bakwa kutoka Strasbourg kwenda Nottingham Forest. Lakini kuna Bertrand Traore kutoka Ajax kwenda Sunderland.
Roma wamefanya mazungumzo na Chelsea pamoja na wawakilishi wa George kuhusu kumsaini winga huyo wa Kiingereza mwenye umri wa miaka 19.
Harvey Elliott kutoka Liverpool kwenda Aston Villa kwa mkopo. Senne Lammens kutoka Royal Antwerp kwenda Manchester United kwa euro milioni 18.1. Yoane Wissa kutoka Brentford kwenda Newcastle euro milioni 55.
Alejandro Garnacho amekataa ofa mpya kutoka klabu moja ya Saudi ya Pro League katika saa 48 zilizopita, huku mazungumzo kati ya Manchester United na Chelsea kuhusu winga huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 21 ikiwa yamefikia hatua za mwisho.
Kelvin kutoka Shakhtar kwenda Fulham euro milioni 34.6. Brian Brobbey kutoka Ajax kwenda Sunderland kwa Euro milioni 21.6.
Lakini Bayer Leverkusen na Galatasaray wako tayari kushindana na Crystal Palace kumsajili beki wa Manchester City na timu ya taifa ya Uswizi Manuel Akanji ambaye ana umri wa miaka 30.
Jadon Sancho kutoka Manchester United kwenda Aston Villa mkopo. Alexander Isak kutoka Newcastle kwenda Liverpool euro milioni 125. Marlin Rohl kutoka Freiburg kwenda Everton kwa mkopo.
Lakini West Ham wako karibu kukamilisha dili la pound milioni 17 kumsajili kiungo wa Kifaransa Magassa mwenye umri wa miaka 21 kutoka AS Monaco.
Lakini Guibano kutoka Botafogo kwenda Nottingham Forest. Samuel Chukwueze kutoka AC Milan kwenda Fulham kwa mkopo. Ronald Colo Randal Kolo kumradhi Mwan kutoka PSG kwenda Tottenham kwa mkopo.
Dili la mkopo kwa kiungo mkabaji wa Ivory Coast Ibrahim Sangare mwenye umri wa miaka 27 wa Nottingham Forest pia linafuatiliwa na West Ham ambao pia wanavutiwa na kiungo wa Faransa Junior Mwanga mwenye umri wa miaka 22 wa Strasbourg na kiungo Mwingereza Hayden Haken.
Piero Hincapié kutoka Bayer Leverkusen kwenda Arsenal kwa mkopo. Lutsharel kutoka RB Leipzig kwenda Sunderland kwa mkopo. JB Canvot kutoka Toulouse kwenda Crystal Palace. Virko kutoka Red Star kwenda Bournemouth kwa euro milioni 13.
Noma sana. Lakini Nottingham Forest pia wamekataliwa ofa ya awali ya klabu ya karibu pauni milioni 10 kwa ajili ya beki wa kulia Muitaliano Nicolo Savona mwenye umri wa miaka 22 kutoka Juventus.
Tolu Arokodare kutoka Genk kwenda Wolves euro milioni 24. Facundo kutoka Brighton kwenda Chelsea kwa mkopo.
Crystal Palace wamefikia makubaliano ya awali na Villarreal kwa ajili ya kiungo wa Hispania Yeremy Pino mwenye umri wa miaka 22 kwa dau linaloweza kufikia pound milioni 26.
Victor Lindelof kutoka Manchester United kwenda Aston Villa bure. Alex Jimenez kutoka AC Milan kwenda Bournemouth kwa mkopo. Waliokwenda kimataifa kutoka England ni James Vardy kutoka United kwenda Cremonese bure.
Tumalize na kiungo wa Liverpool James McConnell ambaye ana umri wa miaka 20 bwana, anatarajiwa kujiunga na Ajax kwa mkopo kwa msimu wa 2025-26 baada ya nyota huyo wa kimataifa wa England chini ya miaka 20 kusaini mkataba mpya kwa miaka 5 na klabu hiyo.
Lakini kuna Nicolas Jackson kutoka Chelsea kwenda Bayern Munich kwa mkopo. Cyril kutoka Rangers kwenda Panathinaikos, lakini Abu Kamara kutoka Hull kwenda Getafe kwa mkopo.
Hadi kufikia hapo, mimi sina la ziada. Talent Media, langu jina Ali Swaleh Mshana.
Job Kiwior kutoka Arsenal kwenda Porto kwa mkopo, huku Fabio Vieira kutoka Arsenal kwenda Hamburg kwa mkopo pia.
Bye bye.
Musa Drame kutoka Heart of Midlothian kwenda Torrens. Ben Chilwell kutoka Chelsea kwenda Strasbourg, lakini Antony kutoka Manchester United kwenda Real Betis kwa euro milioni 21.65. Odsonne Eduardo kutoka Crystal Palace kwenda Leeds, huku Rasmus kutoka Manchester United kwenda Napoli kwa mkopo. Jeremia Sarmiento kutoka Brighton kwenda Cremonese kwa mkopo. Darko Churlinov kutoka Burnley kwenda Kocaelispor, lakini Macho Godo kutoka Fulham kwenda Strasbourg. Eric da Silva Moreira kutoka Nottingham Forest kwenda Rio Ave kwa mkopo. Emerson kutoka West Ham kwenda Marseille. Sambi Lokonga kutoka Arsenal kwenda Hamburg. Bilal El Khannouss kutoka Leinster kwenda Stuttgart kwa mkopo. Norman Bassette kutoka Coventry kwenda Reims kwa mkopo. Oscar Corres kutoka Rangers kwenda Sporting Gijón kwa mkopo. Abdoulaye Kamara kutoka Portsmouth kwenda Southampton bure pia. Lakini Tarik kutoka Brighton kwenda Fiorentina. Zabi kutoka Bolton kwenda Eto kwa mkopo. Sasa hizo ndo sajili mbalimbali ambazo zimefanyika msimu huu wa 25-26 wa ligi kuu ya EPL, English Premier League. Nini maoni yako? Mimi sina unaweza pia kutuambia hapo kwenye comment. Mimi sina la ziada. Bye bye.